Leo ni siku ya furaha sana kwa wana JMAT, lakini pia kwa jeshi letu la polisi, kwa walimu na wanafunzi. Ni siku ya furaha kwao. Sasa bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii nimwalike mwakilishi wa kamishna kanda maalum ili aje hapa aseme nasi, ikiwa ni neno la kutufungia mafunzo haya ambayo JMAT wameyapokea kwa muda wote wa siku 7 hizi. Afande, karibu sana.
Habari za mchana. Nadhani jina langu limeshatajwa, limeshalielewa. Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Foka Dinya. Mimi ni ZCAM, naitwa Zonal Chief Administration and Management, Resource Management, Chief Zonal Chief Administration and Resource Management. Kwa hiyo Afande Mriro ni bosi wangu, tuko ofisi moja. Nashukuru sana kwanza kupata nafasi hii kuja kufunga mafunzo haya ambayo leo ndo yanahitimishwa. Nimshukuru kwanza mwenyekiti wa JMAT Taifa Dr. Alfad, Balozi Fatma, mkurugenzi wa idara ya fedha, viongozi wa JMAT mkoa, wenye viti na manaibu wote wa wilaya zote za Dar es Salaam, wakurugenzi na manaibu wakurugenzi wa JMAT, kamishna msaidizi wa polisi ambaye anamwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Ilala, maafisa wa polisi mliokuwa mkitoa mada au uwezeshaji kwenye mafunzo haya, waandishi wa habari, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania yetu, amani kwanza. Ndugu wahitimu, hapa hii ni fursa moja tumepata ya kubadilisha elimu yetu ya utendaji wetu wa kazi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine mbele. Tuliyoyapata kwa kipindi hiki cha mafunzo sio yale tuliyokuwa nayo kipindi kabla ya mafunzo. Tumepata weledi wa utendaji kazi, wa utendaji wetu wa kazi. Swala la sayansi na teknolojia linabadilika kila siku. Ni wajibu wetu sasa na sisi kama wafanyakazi wa idara zozote, kama mlivyofanya nyinyi, kupata elimu ya usasa ili kufikia malengo ya dunia ya kasi ya elimu ya sayansi na teknolojia inavyoendelea. Kwa hiyo niwapongeze sana wakufunzi kwa elimu mliyopata, kwenu itawapa tija kubwa kwenda kuendelea katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku. Tuzingatie haya tuliyoyapata, kwani ni chachu na dira itakayokwenda kuongoza katika utendaji wenu wa kazi. Mmesema kuna changamoto. Mnazo changamoto za ofisi, jengo la ofisi, jengo na ofisi. Mimi kama mwakilishi wa Afande ZPC, kama mgeni rasmi, nalichukua na kwenda kulifanyia kazi na matokeo yake chanya mtayapata. Swala la kuingiliana katika utendaji wa kazi, swala hili kweli lipo tunapokuwa tunadili na viongozi mbalimbali wa kitaifa na wa kimataifa, kwa sababu kuna idara mbalimbali, kuna majeshi mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuwa mmeona ni changamoto, sisi tunalichukua kwa sababu tuko kwenye kuu, tuko kwenye viongozi wa kamati za majeshi yote, ambayo tunapokuwa na ugeni kunakuwa na majeshi mbalimbali katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa viongozi wetu unakuwa imara. Kwa hiyo hili la kuingiliana tunaliona hata sisi, lakini tutalifikisha sehemu inayostahili ili kujipanga vizuri, ni wapi tunatakiwa tuwepo, ni wapi hatutakiwi kuwepo, au ni wapi tusimame na wapi wengine wasimame. La mwisho, lakini sio kwa nizungumzie, kwa sababu kulikuwa na neno moja linazungumziwa, swala la ulinzi. Ukichukua ile heading ya mafunzo yalikuwa yakifanyika hapa kwamba kuna itifaki na ustaarabu na ulinzi wa viongozi maalum. Lakini tuchukulie swala la ulinzi. Ulinzi kama neno moja, ulinzi. Mimi nitoke sasa kwenye mada hiyo nizungumzie ulinzi. Ulinzi na usalama ni swala letu sisi wote kama Watanzania. Kumekuwa na taharuki ambayo inasambazwa na vyombo mbalimbali, media mbalimbali za kuhusu usalama wa watoto wetu na utekaji nyara wa watu. Jeshi maalum limefanya uchunguzi wa kina na kujiridhisha kwamba taarifa zinazotolewa kwenye mitandao hiyo ni za uongo na za uzushi, za kuwapotosha wananchi na kuwafanya wananchi waingie kwenye taharuki na kushindwa kufanya kazi zao za uzalishaji mali, watoto washindwe kwenda shule. Kwa hiyo nasema kuwa tuzipuuze taarifa hizo, tuendelee kuchapa kazi, watoto wetu waende shule. Jeshi la polisi tuko imara, tuko imara kuhakikisha kwamba wananchi wa kanda maalum wako salama na wataendelea kufanya shughuli zao kwa amani na utulivu. Taarifa hizo tuzipuuze kabisa, licha ya kwamba binadamu Kila wakati tumewekewa hofu tunaposikia jambo kama hili. Niwaombe tuendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu, watoto wetu, kupuuza taarifa hizo na waendelee na shughuli zao kama ilivyo. Kama kuna tukio lolote, kama kuna taarifa zozote ambazo ni za ukweli, basi vyombo vya jeshi la polisi vipo, polisi kata wapo, OCDs wapo, RPC wapo, namba zetu zipo kila sehemu. Kwa hiyo tupewe taarifa hizo ili ziweze kufanyiwa kazi mapema na kubaini matukio haya kama yatakuwa ni ya kweli au sio kweli. Kwa kuwa sina mengi ya kuongea na nilikuja hapa kwa ajili ya kufunga tu mafunzo, mimi niseme nawashukuru sana, mkaendelee kufanya kazi kwa weledi, mmepata elimu ya kutosha, na wote mliohudhuria, viongozi wangu, Sheikh Alhad Musa Salum, Balozi Fatuma na wengine, sitawataja wote, niwashukuru sana kwa kuja kuungana nasi katika kuwafungia mafunzo. Sasa nitamke neno la mwisho. Leo tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 6:10 natamka rasmi kuwa mafunzo haya yamefungwa rasmi. Asanteni sana.
Asante mgeni rasmi, wanakwenda kukaa na anatoa mkono pale kwenye high table.